Awali ya yote, nami niungane na wenzangu katika jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim, Mungu ambaye kwa uwezo wake ametujalia kukutana alasiri hii tukiwa na jambo maalum muhimu, adhimu na adimu sana. CCM oye! Jambo lenyewe lipi? Jambo lenyewe lipi? Uzinduzi wa kampeni kupitia Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Wingwi. Uzinduzi oye! Nianze hapo hapo, natamka rasmi tumezindua rasmi kampeni za uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo la Wingwi. Tunasema zege hailali. Ndio tumezindua rasmi hapa. Ndugu zangu wana Wingwi, mimi niwaambie mambo machache tu kwa sababu ya muda. Mna bahati sana. Wana Wingwi, mna bahati sana. Bahati yenu moja, Mungu amewajalieni tunu yenye mboni mbili. Tunu yenye jicho la kushoto na jicho la kulia. Hizi tunu mbili hizi nitazizungumza kidogo sana. Tunu ya kwanza ni kuwepo na mbunge kijana machachari ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kujenga hoja ndani ya bunge. Tuko wabunge kadhaa miaka iliyopita tulikuwa nao, tunatazama nani mwenye uwezo wa kujenga hoja. Wako hasa waliotoka chama hicho chengine, hata namna ya kuuliza swali sometime anashindwa, hujui swala hili anakusudia ajibiwe nini. Lakini Mheshimiwa Omar hilo aliliweza kwa umakini mkubwa sana. Mpigieni makofi Mheshimiwa Omar. Lakini jengine, Mheshimiwa Omar mimi namtambua na kumjua sana uwezo wake wa kutetea changamoto za wananchi wake. Pengine atakuja kuzungumza yeye, lakini pengine hamjui kwamba hivi karibuni Mtemani itajengwa gorofa ya G+3 kwa ajili ya shule. Alivuka maji kuja kujenga hoja serikalini, lakini nenda mahali hapa na pale. Maana yake uzuri wake ukimwelekeza anaelekea. Ameenda kajenga hoja, gorofa inakuja pale. Sasa mnataka nini jamani? Mimi niwaambie, mmechagua mtu sahihi. Chama cha Mapinduzi jimbo la Wingwi mmependekeza mtu sahihi kwa wakati sahihi na kwa chama sahihi, Chama cha Mapinduzi.
Hakuna.
Ng'ara CCM ng'ara. Ng'ara CCM ng'ara. Lakini tunu nyingine ni kuchagua na kumsimamisha apeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi. Mimi namwita Sheikh Yunus.
Sheikh Yunus oye!
Huyu mimi namjua vizuri kabisa. Alikuwa ni mwalimu mwenzangu, miongoni mwa walimu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kutafsiri changamoto kwa vitendo. Mmoja ni yeye. Hongera sana Sheikh Yunus. Niwaambieni, sumu haionjwi. Sumu haionjwi. Wana Wingwi, tuleteeni vijana hawa, awe mbunge Sheikh Omar na awe mwakilishi Sheikh Yunus.
Kazi na utu.
Siku moja nitakuja kuambieni kwamba kwa nini tulisema mtuletee hawa. Mwenyekiti wa vijana amesema akiwa mzee wakati mwingine analeta shida. Maana unaenda kueleza changamoto yako unaanza shikamo, shikamo. Hapa hakuna shikamo, hapa ni maendeleo tu, na hiyo ndio CCM. Hongereni sana wana Wingwi. Niwaombe sana hizi tunu mzitunze, mzienzi na mzilinde, na hamtojuta hata siku moja. Hamtojuta kabisa. CCM hoye! CCM hoye! Niwaambieni, mnapoamua kuchagua Chama cha Mapinduzi, ianze kule juu mpaka chini.
Tiki zetu si ni tano? Kwa hiyo tukisema Oktoba tunatiki, tunaanza tunatiki, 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 tunatiki. Nini maana yake? Msije kujaribu kukata waya. Ukikata waya tu mawasiliano hapo yameharibika. Mnajua kukata waya? Waya wetu huko rangi ya kijani, wewe unaenda kuingiza rangi sijui za ajabu ajabu huko. Ukiingiza rangi nyingine mawasiliano hayapo. Mawasiliano hayapo. Lazima waya wako unyoke na rangi ile ile ya kijani. Tafadhali sana, tafadhali sana ndugu zangu wa Wingwi, msije mkakata waya. Huo waya ukikata mawasiliano ni shida. Haiwezi kufika mawasiliano kule chini kwa wananchi. Lazima mdumishe na muenzi waya wako uwe umefatana hivi. Mama Samia, Dr. Samia, Dr. Mwinyi, Dr. Mwinyi. Na kwa mashirikiano walionayo vijana wetu hawa, Mheshimiwa Omar Issa na Mheshimiwa Yunus, mashirikiano yao walionayo sio tu ndani ya jamii na ndani ya bunge na kwa viongozi wenzao, mimi niwaahidi kabisa, watatoka watu wanakotoka majimbo mengine kuja kujifunza jimbo la Wingwi endapo mtawachagua watu hao.